Lazima tumtegemee Mungu kwa sababu mwizi, yaani Ibilisi Shetani, huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Yohana 10 mstari wa 10a. Hata hapa Tanzania, katika mapambano yetu ya kuleta uhuru wetu wa kiuchumi, katika mapambano yetu ya kujitegemea, katika mapambano yetu ya kuleta maendeleo kwa watu, katika mapambano yetu ya kuhakikisha Watanzania wanaishi katika ile Tanzania wanayoitaka, katika mapambano yetu ya kuhakikisha ya kwamba kila Mtanzania anazifikia haki katika urefu wa mkono wake, iwe haki ya elimu, iwe haki ya kiuchumi, iwe haki ya kupata kipato, iwe haki ya kupata mikopo ile ambayo tumesema itatolewa, iwe haki ya kuishi na wenzako vizuri, iwe haki ya kupata chakula, iwe haki ya afya, iwe haki ya kila jambo mojawapo nalijua, iwe haki ya kuzungumza, iwe haki ya kuabudu, iwe haki katika kila jambo moja ya kumiliki mali na vitu kama hivyo. Mwizi hataacha kufika hapa. Mwizi atafika hapa, na mwizi huyu atakuja kama ibilisi mwenyewe katika nchi hii ya Tanzania. Ndio maana nchi hii serikali haina dini, lakini watu wake wana imani zao. Shetani atakuja kuzuia kusudi la Mungu kwetu katika nchi hii. Atakuja akijimanifest kiroho, atakuja kiroho kabisa kuzonga viongozi wetu. Atakuja hapa sasa, akiona kiroho amewashindwa, atakuja sasa yeye mwenyewe akiwatumia mawakala wake hapa duniani, majambazi, wakwepa kodi, wala rushwa, watu wenye kufanya dhulma, mazulumati. Hao wote watakuja kutukwamisha. Huyu atakwepa kodi hapa, huyu atalaghai viongozi wetu, huyu atakuja hivi. Na wakati mwingine tuwe very careful, tuwe very very careful, kwa sababu hawa watu wanaokuja wanakuja kwa sababu ya kuiba. Na nani anakataa? Afrika imeibiwa kutoka karne ya 15. Karne ya 15 Afrika inaibiwa. Leo hii nikiwasimulia hii story, kuna baadhi ya watu wanasema hamna, hiyo ni historia tu, haituhusu leo. Afrika ilipoteza zaidi ya milioni 15 ya watu wake kipindi hicho. Leo hii ingekuwa labda bilioni 2 ya watu wamepotea katika bara la Afrika kwa biashara ya utumwa. Afrika wanapokuja majambazi na majangili wa ulimwengu, na wakati mwingine mara nyingi wanawatumia majambazi na majangili wa hapa hapa ndani kuja kuiba, kuja kuiba. Na mkiwazuia, hawaonagi ajizi kuua, hawaonagi ajizi kuua. Wataua mtu yoyote atakayesimama kati yao na maslahi wanayotafuta kuyachukua kwa dhulma. Kama si kuua, watakuja kuharibu. Mbona hizi stori ziko? Unapokuwa kiongozi, jua mambo haya. Ukiishi kwa akili zako huwezi kutoa uongozi wenye kutoa tija kwa watu. Lazima ujinyenyekeze kwa Mungu, umshirikishe Mungu. Unafikia baadhi yetu tunajiamini kwa sababu gani? Mimi labda si mzuri sana, but mimi asikwambie mtu hii ujanja ujanja wa hapa na pale, si kwa sababu nimekuja Dar es Salaam kwa 88 kwa treni, hapana. Kwa sababu yuko Mungu wa mbinguni asiyeshindwa. Yeye ndio Mungu muumba wa mbingu na dunia. Kwa imani yangu mimi Kristo ndio baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ndio alituumba kusudi lake kwa utukufu wake ili tumwabudu. Huyo mimi ndio ananitizama every day, umenielewa? Yaani every day Mungu huyu wa mbinguni yuko na mimi, nikienda huko niko naye, nikienda town niko naye, nikilala niko naye, nikienda kazini bungeni niko naye, nipo hapa kwenye kipindi shule ya uongozi mjomba niko naye. Kwa nini sijiamini bwana wewe? Kwa nini sijiamini? Mimi najiamini sana. Mtu mwingine ananiambia wewe huogopi. Mimi wewe unanionaje mimi kwa mfano? Mimi namuogopa Mungu peke yake, tena nahangaika kumuogopa.
Kama nahangaika kumwogopa Mungu, mimi naweza kuogopa kitu hapa chini ya dunia? Ah, we bwana we, acha bwana wewe. Lakini najaribu kusema ni kwamba mwovu yupo na lengo lake ni kutukwamisha. Kipindi fulani sisi tulikuwa tushaanza kutoboa, unaona balaa limekuja, unasema balaa limetoka kwa Mungu hilo? Hapana. Na ndio maana muhimu viongozi wakamtegemea Mungu. Unajua, msitegemee tu viongozi wa dini. Sikiliza, Mungu si mtu aseme uongo. Msitegemee viongozi wa dini peke yake. Halafu hata kama viongozi wa dini wakiomba, wanaomba kama wao, lakini viongozi wa dini sio wanaoongoza nchi, sio wanaoongoza mkoa, sio wanaoongoza wizara, sio wanaoongoza wilaya, sio wanaoongoza kata, sio wanaoongoza vijiji na vitongoji na mitaa. Ni sisi viongozi. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe kiongozi ndio uwe mstari wa mbele kumwomba Mungu. Halafu ziada ndio nawaambia viongozi wa dini, hebu naomba mpige maombi wiki hii kwa ajili ya kuendelea kuuamsha na kuuchachusha uchumi wa taifa la Tanzania, ili pale ambapo mwovu ibilisi ameukamata akapigwe mashoti ya moto auachilie, ili neema ikashuke kwa Watanzania. Kwa ni muhimu sana ufahamu, kiongozi lazima umtegemee Mungu. Usifikirie hii mambo ya shetani ni maigizo, utakuwa mjinga. Usifikiri hii mambo ya ibilisi kuvuruga nchi yetu ni maigizo. Ana ibilisi yeye mwenyewe na anatumia watu hapa waovu ambao ni maibilisi wa kibinadamu. Sasa nimalizie kwa kusema kiongozi ni lango, kiongozi ni mlango. Kwenye lugha moja hii ya Kibiblia, lango. Alipo kiongozi ni lango la kupitisha neema za watu kutoka kwa Mungu kuja kwa wanadamu, yani wananchi anaowaongoza. Yako maelezo hapa Mwanzo 28:17 anazungumzia lango. Yakobo alikaa pale akasema hakika hili ni lango la mbinguni. Umenielewa? Lango. Unaweza kupata pia maelezo ya kutosha pale katika Zaburi ya 27. Wacha nisome tu kidogo wakati tunaenda break. Zaburi ya 27 hapa, Zaburi ya 27, Zaburi ya 27 hapa mstari ule wa 7 hadi wa 10. Anasikiliza nikwambie hapa, anasema hivi: E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu. Itakuwa ni hii 27, no, Zaburi 24 mstari wa 7, samahani. Zaburi 24 mstari wa 7 inasema hivi: inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni vichwa vyenu enyi malango. Nimekwambia kiongozi ni lango. Inua kichwa chako ewe lango, ewe kiongozi. Anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mungu wa mbinguni anaingia hapa Tanzania kupitia lango, yani kiongozi, viongozi wetu. Mungu wa mbinguni anaingia katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Simiyu, Zanzibar, kwa sababu ya lango. Ndio Mungu anashuka katika ngazi ya mkoa. Mungu anashuka katika wilaya na kuleta neema kwa watu, kwa sababu kiongozi anakuambia hapa mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema hivi, ngoja nikusomee hapa 24 mstari wa 7 na 8. Anasema hivi: ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Maana kwenye wilaya ni mkuu wa wilaya, unaanza pale. Kwenye nchi ni rais. Rais, inua kichwa chako, wewe ni lango, inua umtazame Mungu ni mlango, ili Mungu aweze kushuka na kuingia Tanzania. Kwenye ngazi ya wizara, waziri, mtegemee Mungu, mtangulize Mungu mbele, inua kichwa chako, ni ishara ya kumpokea Mungu, ili neema ya Mungu ishuke katika sekta husika, neema zipate kuingia katika ngazi ya mkoa. Mkuu wa mkoa, mpiganie, mtetee, mtangulize Mungu mbele, ndio inueni malango. Lango ni kiongozi, ili Mungu aweze kuja katika ngazi ya mkoa, ashushe neema, watu wapate kubarikiwa, mambo yakawe mazuri, uchumi ukawe mzuri. Katika ngazi ya wilaya, mkuu wa wilaya na safu yake. Katika ngazi ya jimbo, mbunge mwenzangu, inua, wewe ni lango, ili Mungu aweze kushuka. Kwa maana hiyo, katika ngazi ya kata, diwani, wewe ni lango, inuka hapo, Mungu aweze kuingia, alete neema katika ngazi ya kata na kadhalika na kadhalika. Usipofanya hivyo, naomba msipofanya hivyo itakuwa ni tatizo. Kiongozi yeye ndiyo lango.
Unapokuwa lango halafu haumtegemei Mungu, Mungu hataleta neema. Lango maana yake gate, passageway, hataleta neema mahali hapo ulipo. Inawezekana wewe ni baba kwenye familia, pia wewe ni kiongozi. Kama humtegemei Mungu, Mungu hatashusha neema katika familia yako, kwa sababu baraka zinapita